Kitengo cha usalama kaunti ya Tana River kimehakikishia wakazi wa kaunti hiyo usalama thabiti licha ya kupakana na kaunti ambazo zimekuwa zikikumbwa na changamoto za kiusalama. Akiongea na wanahabari baada ya kikao na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki aliyezuru gatuzi dogo la Tana Delta, kamishna wa kaunti hiyo David Koskei amebaini kuwa kitengo cha usalama kimeweka mstari mbele usalama wa wakazi wa Tana River wanaoishi karibu na msitu wa Boni na maeneo mengine yanayopakana na Tana River.
Basically, he wanted to know from us how is the security situation in Tana River, and at least we assured him as our team leader, as our cabinet secretary, that safety and security in Tana River is to the point, is calm, safe and secured. We've also highlighted to him some areas that we have put more preference in ensuring that safety to the populace in Tana River is given the best, especially along the Boni forest. There are villagers who are living close in proximity, along the coastal strip that is about 76 kilometers, next to Garissa, along Madogo area and Bangale. Those are extreme areas. And the assurance that we've given as a county security and the team that has been with us here is that we are safe. We have put mechanism in place. And in terms of our people doing their personal development in terms of businesses, in farming, in pastoralism, because basically people are also pastoralists here. So people will do their businesses because the environment is conducive.
Kuhusu usafiri wa usiku wa mabasi kuelekea Lamu kupitia barabara ya Minjila Witu Mpeketoni, Koskei amewataka wasafiri kuipa idara ya usalama muda wa kukamilisha mikakati ya kiusalama kabla ya kuruhusiwa kwa magari hayo kusafiri usiku.
Kwa mambo ya mabasi kutembea usiku, maana mahali tulipo sasa ni Minjila na ni junction ambaye wasafiri kutoka huku, kutoka Malindi wanapitia huku wakienda Lamu. Hakika kweli maoni ya wanabiashara kuomba hiyo barabara ifunguliwe usiku ni nzuri, lakini serikali iko na mpango. Mpango ambaye tumeweka ni bado haijakamilika, na hakika ikikamilika tuone kweli usafirishaji ama wasafiri usiku kufika Lamu ama kwingineko itakuwa nzuri, then itafunguliwa. Lakini kwa sasa tutasubiri kidogo.
Wakati huo huo, amebaini makabiliano dhidi ya pombe haramu na mihadarati kaunti hiyo yameendelea kuzaa matunda, huku zaidi ya lita 4,000 za pombe hiyo zikimwagwa na misokoto 460 ya bangi ikinaswa.
Mambo ya kukabiliana na pombe haramu tumeweka na ni kama tumefikia asilimia 99 kwa mambo ya kupigana na pombe haramu. Na pombe haramu hapa sio pombe ile haramu sana, ile mbaya zaidi, because hapa ni pombe ya kienyeji ambayo inaitwa makole, mkoma na mnazi. Lakini hata ingawa ni ya tradition, serikali imepiga marufuku because haijathibitisha kwamba ni nzuri kweli kwa binadamu kutumia, maana mpaka watu wataalamu wa health waipime. Ingawa wazee wetu, mababu zetu walikuwa wanatumia, lakini serikali inajua kwamba haijahalalishwa. Kwa hivyo tumepigana na hayo, na zaidi ya 4,600 pombe haya yamemwagwa, wengine wamepelekwa kotini, na hata bangi zaidi ya roll 460 ambaye maofisa wetu wote kule Madogo, Hola na hata huku mahali tulipo hapa Tana Delta, wote wamepigana na hiyo janga.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Minjila, kaunti ya Tana River.